Emil. Wanaje mara moja.
Watu waoji.
Dakika 6 tutapiga vitu. Tutapiga wote.
KIBABAGE, mambo vipi ndugu?
Poa.
Hongera.
Asante.
Una furaha kiasi gani leo hii unachukua ubingwa, uko na Skylar na Emil, lakini pia mke wako tumemshuhudia.
Na furaha kubwa sana kutimiza ndoto yangu nikiwa na familia yangu.
Leo wananchi wanasherehekea na nyie leo hii. Bila shaka hizi ni juhudi na jitihada zenu. Tuelezee kwa kifupi, ilikuwa ni season ya namna gani kwenu nyie?
Season ilikuwa ni nzuri kuna sometimes kuna mechi tunashinda, sometimes tunapoteza, kwa hiyo ilikuwa ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutimiza malengo yetu.
Sawa. Pengine kuna mechi ambazo zilikuwa ngumu kwenu na mkawa mnakata tamaa pia.
Ya, zinatokea ila kukata tamaa, hatukuwa kukata tamaa. Ila tu kuna mechi huwa zinakataa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pale tunapokuwa tupo down, kwa hiyo mechi tunajitahidi mechi inayofuata kufanya kuwa bora zaidi.
Kipi hasa mwalimu huwa anazungumza na nyie wachezaji kwenye dressing room kabla ya mechi kuanza?
Tujitume. Kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Tusikate tamaa. Goli inaingia muda wote.
Motisha ya engineer inaonekana kuwa kubwa sana. Pia kwenye kabla ya mchezo dhidi ya CRB alionekana kuwaambia maneno ambayo mtakuwa kwenda kufanya na kushinda mchezo. Kwenu ni kiongozi wa namna gani kwenye timu yenu?
Engineer ni kiongozi kwanza ambaye ni mtu wa mpira, amefanya makubwa kwa muda mchache ambao amekuwa madarakani. Kwa hiyo nampongeza kwa juhudi zake ambazo anazozifanya na namtakia kila la heri katika mafanikio yake.
Tunasikia umesinya mkataba mwingine kusalia Jangwani.
Umesikia wapi?
Tetesi mtandaoni.
Wapi? Wapi?
Tuambie ukweli wananchi.
Mimi mchezaji wa Yanga. Ya, kwa hiyo mchezaji wa Yanga.
Wewe mchezaji wa Yanga.
Kwa hiyo ya, hivyo.
Utaendelea kuwatumikia wananchi.
Ni mchezaji wa Yanga.
Changamoto za namba ni vipi kwenye kikosi?
Kikubwa wa timu yetu, mtu yoyote anacheza. Ukipata nafasi wajitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu, kuhakikisha timu inapata matokeo.
Gumu pengine wa kufanya mwendelezo wa performance ambayo uko nayo uko wapi?
Ugumu unakuwepo pale unakuta labda unakuwa na consistency nzuri ya mechi, afu mechi inaokuja unaambua uchezi. Kwa hiyo kuna namna moja na namna nyingine inakuwa inakata ila
How are you? Okay. Sawa, ni Dickson KIBABAGE akiwa na familia yake. Pengine neno kwa familia yako leo.
Neno moja. Kwanza nawapa pongezi kwa kutimiza ndoto yao katika familia ya ushindi. Kwa hiyo next time inshallah, na I hope hii kitu tajirudia tena kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Kwenye mchezo leo kulikuwa kuna pressure kwamba lazima mshinde ili ubingwa mkabidhiwe kwa furaha zaidi.
Naam?
Mchezo leo kulikuwa kuna pressure ya kushinda ili mkabidhiwe ubingwa kwa furaha pengine.
Hamna pressure, hamna tu. Pressure hamna. Ni mechi tu, ilikuwa mechi kama mechi ya kawaida, sema tu kikubwa ni mechi ambayo ilikuwa ya umuhimu ya kukabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Waambie lolote mashabiki wa Young Africans sasa.
Takuambia tunawashukuru kwa mwanzo wa msimu mpaka tupofikia, tuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tunawaomba wajiandae mema kwa ajili ya msimu ujao. Kwa support hiyo walioitoa, msimu ujao waitoe zaidi na zaidi tuweze kutimiza malengo yetu. Ni mchezo mgumu kwa sababu Azam ni timu bora, imeonyesha ushindani mkubwa, kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi.
Asante.
Asante.